Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima ulipotupa neema ya mapumziko. Baba yetu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Tunakushukuru Mungu kwa nguvu zako ambazo zimetuatamia kwa namna ya kipekee kabisa, na umetupa tena kibali siku nzuri ya Jumanne ya leo kwamba Bwana twende tukakutumikia tena. Baba yetu, tunakushukuru mno. Asante kwa sababu ya nguvu yako ambayo imetuatamia. Asante kwa neema yako ya wokovu ambayo umeiachilia juu ya maisha yetu tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakutukuza Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako pamoja na watoto wako hawa. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo na sisi asubuhi ya leo nafsi zetu zinakuonea shauku, e Mungu. Nafsi zetu za kuonea kiu, e Mungu wetu aliye hai. Lini utakapokuja tuonekane mbele zako, e Bwana. Nakushukuru sana Mungu wa neema kwa sababu hata sasa wewe ni Ebeneza. Hata sasa Bwana umeendelea kutusaidia, na ninakushukuru kwa ajili ya Jumanne hii. Ninaidhabihu mikononi mwako Bwana, nikiweka wakfu tunapoenda kukutumikia wewe katika siku nzuri ya leo, na unapoenda kutupa neema ya nguvu, neema na baraka kwa ajili ya majukumu ambayo tunaenda kuyafanya. Baba yetu na Mungu wetu, ninaomba ukapate kutufadhili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kutufadhili. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatupe neema. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatupe nguvu. Ninaomba Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba nguvu yako Bwana ikawe juu yetu tena unapoenda kutufadhili katika mapenzi yako, na neno lako la kinabii ambalo Bwana umeliandaa tena siku nzuri ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kulivuvia neema na nguvu, ili Bwana tukapate kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu mwaminifu kutupa kibali na neema ya kuwa hivi tulivyo. Ni siku nyingine ya Jumanne ambayo Roho Mtakatifu anataka kwenda kutupa neno la kinabii la kutusaidia kutembea nalo. Bwana Yesu anasema mwanadamu hataishi kwa sababu ya chakula cha kimwili tu, bali ataishi kwa sababu ya neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Na mimi ninasadiki ya kwamba Roho Mtakatifu ameweka neno kwenye kinywa changu ambalo anaenda kunitumia kuzungumza na wewe. Tumekuwa tukijifunza na wewe kwa habari ya maombi ya bidii. Tumeangalia mifano kadhaa. Mpaka jana tumeangalia mifano mitano. Nasikitika tu kwa kweli kama hukuweza kupata neema ya nafasi ya kufuatilia somo hili. Nasikitika sana, lakini Mungu akutie nguvu. Tunapozungumza kwa habari ya maombi ya bidii, ni aina ya maombi ambayo mtu anaomba kwa nguvu, kwa hisia na kwa mzigo wa hali ya juu. Na tuliona baadhi ya watu kwenye Biblia, na sio tu kwenye Biblia, tukikomea kuangalia tu kwenye Biblia haitatusaidia sana sisi wenyewe kama sisi wenyewe hatuwezi tukaonyesha jambo hili kwa mzigo kabisa. Roho Mtakatifu kwa namna mbalimbali, kwa nyakati nyingi tumemwona akiinua watu mzigo wa kuomba kwa bidii. Kuna watu wamekuwa wakiomba kwa bidii kwa sababu ya mikutano, kwa sababu ya nchi, kwa sababu ya amani, kwa sababu ya baraka. Tumeona watu wakiomba kwa bidii kabisa kwa habari ya ulinzi. Tumemwona Mungu akiinua watu. Mara kadhaa nimeona watu wakimtafuta Mungu kwa bidii kweli kweli. Mikutano au semina zinapokuwa zinafanyika mahali na mahali, nimekuwa nikimwona Mungu akiinua watu wenye bidii ya kweli kabisa ndani yao. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya bidii, Bidii ni kitu ambacho kwa kweli ukimwona mtu ambaye anaomba maombi ya bidii unajua huyu mtu kweli anaomba kwa bidii. Kwa hiyo tuliangalia mfano mmoja wa mtu ambaye anaomba kwa bidii. Tulimwangalia mtu mmoja anaitwa Elia. Lakini tukaja tukamwangalia mama yetu anaitwa Hana. Tukamwangalia mtumishi wa Mungu Yakobo alivyopambana. Tulimwangalia mtumishi wa Mungu Musa nabii. Tulimwangalia pia mtumishi wa Mungu nabii Daudi alivyokuwa anaomba. Jana tulikuwa tunaangalia hili jambo, tulikuwa tunaangalia kwa habari ya maombi ya Daudi alivyokuwa akiomba kwa mzigo kwa habari ya rehema, alivyokuwa amemtenda Mungu dhambi kwa kutembea na Bathsheba na kumuua aliyekuwa mume wa Bathsheba. Kwa hiyo tuliyachunguza kidogo maandiko kwa habari ya jambo hilo, na leo ninataka tukaangalie mfano wa sita wa maombi ambayo watu wanaomba kwa bidii. Na maombi haya ambayo ya mfano tutaangalia leo ni kwa habari ya kanisa jipya walivyoomba kwa bidii, nguvu ya Roho Mtakatifu ikawashukia na mahali pale pakatikiswa. Kutoka Matendo ya Mitume sura ile ya 4, Matendo ya Mitume sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 23 mpaka ule mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23 mpaka ule wa 31. Biblia inasema, hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu, uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Mpendwa mwana wa Mungu, kwa kusoma hiki ambacho tumekisoma, ni dhahiri kwamba watakatifu hawa wa kanisa la kwanza la Agano Jipya mahali hapa, ni dhahiri walikuwa wakimwomba Mungu kwa bidii isiyokuwa ya kawaida. Ndani yao unaweza kuona mzigo. Ikumbuke kwamba walikuwa wanapitia kwenye kipindi cha matishio. Nyakati zile Masadukayo na Mafarisayo na viongozi wa Kiyahudi walikuwa wanalitishia kanisa lisieneze habari njema za kazi ya msalaba ambayo Yesu alikuwa amemaliza kuifanya. Maana Bwana Yesu alivyomaliza ile kazi ya msalabani, akawaagiza wanafunzi, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeyote anayeamini na kubatizwa, anasema ataokoka.
Kawaambia, mimi ninaenda kuimaliza kazi ya pale msalabani. Kwa hiyo na ninyi muhusike katika kuimalizia kazi. Ulimwengu wote ujulishwe, mabara yote yajulishwe habari ya wokovu huu niliofanya. Nimefanya kazi pamoja nanyi miaka 3.5 nikihubiri Injili kwa watu wote, nikiwaambia watu ya kwamba watubu kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo na mimi ninawaagiza mwende. Kwa hiyo Bwana Yesu alivyokufa pale msalabani akamwaga damu yake, na alivyofufuka kutoka kwa wafu na alivyopaa kwenda mbinguni, kanisa la kwanza la Agano Jipya lilianza misheni maalum, lilianza kazi maalum ya kuendelea kuihubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni. Kanisa la kwanza la Agano Jipya lilihusika katika kuihubiri habari njema. Katika kuenenda kwao, wanazungumza, wanahubiri kwa habari ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani, habari ya ufufuo, Yesu na ufufuo wa wafu. Viongozi wa Kiyahudi, Mafarisayo na Masadukayo, walianza kuwabloko wasifanye kazi hii. Kwa hiyo walimkamata Petro pamoja na Yohana, wakawasweka ndani. Kama haitoshi, wakawaketisha katika baraza. Wakawa wanajiuliza, hivi hawa watu tuwafanye nini? Mbona tumejaribu kuwazuia wasihubiri habari ya ufufuo, lakini hawaelewi hawa watu. Hii mijitu ikoje? Hii mijitu kwa nini iko hivi? Biblia inasema wakawaita Yohana pamoja na Petro, wakaweka mbele ya baraza na kuanza kuwahoji. Katika kuwahoji, Petro pamoja na Yohana walizungumza wakiwa wamejawa na Roho Mtakatifu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Maandiko yanasema walipouona ujasiri wa Petro na Yohana, wakajua ya kwamba hawa ni watu wasiokuwa na elimu, hawana maarifa yoyote ya kibinadamu. Kwa hiyo viongozi wale wakastaajabu, wakatekewa. Halafu Biblia inasema wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Yaani viongozi wa makuhani hawa Mafarisayo na Masadukayo walielewa kwamba Petro na Yohana walikuwa pamoja na Yesu. Walivyouona tule ujasiri wao, wakasema hawa watu wako pamoja na Yesu. Ukumbuke kwamba Yesu alishapaa kwenda mbinguni wakati huo, kwa hiyo hawamuoni kwa macho ya damu na nyama, lakini kwa muujiza ambao Petro na Yohana walikuwa wameufanya wa kumponya yule kiwete, wakasema hawa watu si bure, wako na Yesu. Wakasema tuwafanye nini hawa watu? Tuwafanye nini? Maana hii taarifa ya muujiza huu ambao Petro na Yohana wameufanya wa kumponya huyu mtu ambaye alikuwa kiwete, taarifa hizi zitaenea kwa watu, na zikienea kwa watu ni tishio kwa habari ya dini yetu ya Masadukayo na Mafarisayo. Dini yetu inaenda kuisha, dini ya Yesu sasa inazidi sasa kushamiri. Mpendwa mwana wa Mungu, kama ambavyo leo unaweza ukaona mpinga Kristo kila kona anazuia injili isisonge mbele, kwa sababu anajua dini za vitu vingine vingine zitazuiliwa zisikue. Lakini kama Bwana aishivyo, yeye mwenyewe anasema neno la Mungu halifungwi. Injili ya Kristo haiwezi kafungwa na kitu chochote. Hakuna mamlaka yanayoweza akazuia injili isiweze kusambaa. Waliibuka wafalme wengi sana katika historia ya dunia, wajaribu kuizuia injili isiweze kuenea, walishindwa, na hataweza kutokea hata mmoja ambaye anaweza akazuia injili isiweze kuenea. Kwa hiyo kwa sababu ya ujasiri waliokuwa nao akina Petro na Yohana, na kwa jinsi ambavyo waliona hawa watu wako na Yesu, wakawaita, wakawaamuru kwamba wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Sasa wewe mwenyewe unajua mpendo wangu kwamba jina la Yesu ndio jina nilo ngome imara ambalo wanadamu tumepewa litupasalo kuokolewa kwalo.
Petro na Yohana waliwajibu kwa ujasiri kabisa. Wakaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hatuwezi. Sasa walivyokwisha kuwatisha sana kina Petro na Yohana, kwa sababu walishindwa sasa namna yote ya kuyafanya. Waliona hatuwezi hata namna ya kuwaadhibu hawa watu. Maana watu walikuwa wakimtukuza Mungu kwa matendo makuu, kwa miujiza iliyokuwa ikitendeka. Maana yule mtu alikuwa na miaka 40, alikuwa kilema, alikuwa kiwete, lakini Petro na Yohana walivyomwombea akaponywa. Ndipo Petro na Yohana walipofunguliwa, walipoachiwa walipoachiwa wakaenda kwa wapendwa wengine, wakawaambia mambo ambayo yalikuwa yametokea kwa wakuu wa makuhani na wazee. Kanisa liliposikia, ndipo wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Biblia inasema walimpazia Mungu kwa moyo mmoja. Unaweza ukaona maombi ya bidii, watu wanapokusanyika wawili au watatu kumwomba Mungu kwa bidii, siku zote watampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Wanakuwa na nia moja, lengo lao ni moja, wamedhamiria mamoja. Wanasema mvua inyeshe, jua liwake, sisi tunamtaka Bwana, tunataka tumuone Bwana katika jambo hili. Wakampazia Mungu kwa moyo moja, sauti zao wakazipaza mbele za Mungu kwa moyo moja, wakamlilia Mungu, wakamwambia Mungu, ingilia kati jambo hili, ingilia kati jambo hili, sisi hatuwezi kuacha kunena kwa habari ya injili yako Kristo, maana kwa hiyo sisi tumeokolewa, ulimwengu umekombolewa, Israeli umepata ukombozi, na ulimwengu wote, mataifa yote amepata ukombozi. Hatuwezi tukaacha kuhubiri kwa habari ya injili yako Kristo, wewe ulivyokufa pale msalabani ukafanyika kuwa ukombozi. Wakampazia Mungu sauti zao, na Biblia inasema walivyomlilia Mungu, mahali pale palitikiswa. Roho Mtakatifu alishuka kwa nguvu pale pale pakatikiswa, na wote wakajawa na Roho Mtakatifu. Maishani mwangu mara kadhaa nimekuwa nikisema jambo hili. Kama kuna kipimo cha uombaji, tunaweza tukajipima pia kwa kanisa hili la kwanza la Agano Jipya lililoomba kwa bidii, mahali pale pakatikiswa, pakajawa na Roho Mtakatifu, pakajawa na Roho Mtakatifu. Pendwa mwana wa Mungu, haya ni aina ya maombi ya bidii. Mungu alisikia maombi yao na unayaona matokeo yaliyotokea mahali pale palitikiswa. Kanisa linapoanza kuomba kwa bidii, siku zote huwa kuna matokeo. Ninaweza nikakuthibitishia mpendwa mwana wa Mungu, mtu anapoomba kwa bidii, siku zote tutaona matokeo. Ndoa wenza wanapoanza kuomba kwa bidii, siku zote tutaona matokeo. Nchi inapomtafuta Mungu kwa bidii, siku zote tutaona matokeo. Kanisa la mtaa linapoomba kwa bidii, siku zote tutaona matokeo. Kundi la maombi, makundi ya uinjilisti, makundi ya kwaya, makundi ya kusifu na kuabudu yakiomba kwa bidii, siku zote tutaona matokeo. Angalia juu ya watu ambao wamekuwa na makutano ya maombi, wanapoomba kwa bidii lazima tutaona matokeo. Lakini kwa namna nyingine, kwa namna ambavyo tunaweza tukayaona makundi, tunaweza tukajua haya makundi yanaomba kwa bidii au la. Tunaweza tukajua. Tunapokuwa tu kwenye makundi watu wanalala tu ovyo ovyo, wanapiga miayo, hatuwezi tukasema hawa watu wanaomba kwa bidii. Hamna, hatuwezi. Hatuwezi tukasema watu wanaomba kwa bidii, hapana. Na kwa mara nyingine tunaweza tukafikiri hawa watu hawana heshima mbele za Mungu au hawapendezwi na maombi wanaoyaomba. Lakini kundi lolote likiomba kwa bidii, yako matokeo. Jumanne ya leo, mpendwa wangu, tunapoenda kumtafuta Mungu, ni ombi langu tukamtafute Mungu. Na kwa kweli, kwa sababu tumekusudia mwezi wa 7 kumtafuta Mungu, kusonga mbele kwa bidii kabisa, kupiga mbio mbio za farasi kabisa kumtafuta Mungu, ni ombi langu ya kwamba Mungu akatupe neema ya kuwa na bidii kwenye maombi. Ninakuthibitishia kwa jina la Yesu Kristo, kama Bwana aishivyo, maombi ya bidii yana matokeo. Kwenye bidii yoyote ya maombi kuna matokeo. Yako matokeo, yako matokeo. Kuna matokeo mwanangu, utakapojibidisha kumtafuta Mungu kwa bidii, yako matokeo. Kuna matokeo Bwana anaenda kufanya. Kuna matokeo Kristo anaenda kufanya kwa ajili yako. Kuna matokeo makubwa ambayo Mungu anaenda kuyafanya Kwenye maisha yako, kwenye mwezi wa saba yako matokeo. Usivunjike moyo, usikatishwe tamaa. Ninafahamu ya kwamba maombi ni vita. Ninafahamu maombi sio kazi rahisi. Ninafahamu maombi sio huduma rahisi. Ninafahamu kwa hakika. Mimi ninajua maombi sio huduma nyepesi, haijawahi kuwa nyepesi na haitakuja kuwa nyepesi. Maombi ni vita. Kwa hiyo ninafahamu, lakini usikate tamaa, usikate tamaa ndugu. Petro na Yohana walitishiwa na wakuu na wazee wa makuhani, wakaambia hatutaki tuwasikie mkizungumza habari za Yesu na kwa habari ya ufufuo. Lakini wenyewe akasema hapana, hatuwezi tukawasikiliza ninyi, ni bora kumtii Mungu kuliko kuwatii ninyi. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, tuendelee kumtumikia Mungu tena Jumanne ya leo. Songa mbele katika maombi. Ninatamani mno na nitaenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani ya kwamba Mungu akupe nguvu, akupe bidii ya maombi, akupe bidii. Ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba Roho Mtakatifu aweze kukusaidia, Roho Mtakatifu aweze kukusaidia, Roho Mtakatifu aweze kukusaidia, ya kwamba ukawe na maombi ya bidii, ya kwamba ukawe na maombi ya bidii katika mwezi huu wa saba, ukawe na bidii katika kuomba. Lakini kabla sijaomba kwa ajili ya wewe ambaye unatamani kuwa na bidii ya maombi, moja jambo ambalo ninatamani kulifanya ni kwenda kukuombea wewe ambaye unataka kutengeneza mahusiano yako na Yesu. Unafahamu hakika ya kwamba moja ya kitu ambacho kimesababisha usiwe na bidii ya maombi ni kwa sababu ya mahusiano yako na Yesu sio mazuri. Unafahamu hili fika? Na mimi ninataka nikusaidie jambo hili. Lakini unafahamu wewe mwingine ambaye ulikuwa hujawahi kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inawezekana ndani yako ukatamani na wewe uwe na bidii ya maombi. Sikiliza, kwanza kabisa unamhitaji Roho Mtakatifu. Na ili Roho Mtakatifu aweze kuingia ndani yako, lazima umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utakapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu ataingia ndani yako, ataanza kukufinyanga, ataanza kukufinyanga, ataanza kukutengeneza, na ndipo utakapokuwa na bidii na bidii ya maombi siku kwa siku, kwa jinsi utakavyokuwa unatembea kwa utii. Utii wetu mbele za Mungu ukiwa utii kweli kweli, tutaiona bidii ya maombi ndani yetu. Kwa hiyo ninataka niombe na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu, unatamani kutengeneza na Bwana Yesu. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninaomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi. Baba, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Baba, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo mimi ninajitoa kwako, Bwana Yesu, nikutumikia wewe maisha yangu yote. Kila laana, kila mikosi ninaikataa kwa jina la Yesu. Lakini Bwana wangu, karibu ndani ya moyo wangu kuanzia leo, uniongoze na kunitawala katika jina la Yesu. Amen. Sasa unisikilize vizuri mpendwa wangu. Kama wewe umeokoka, ninakutaka utafute kanisa lililo karibu na wewe. Tafuta kanisa ambalo watu wanakusanyika kwa ajili ya maombi. Tafuta kanisa ambalo watu wamejitoa kumtumikia Mungu, kujifunza neno la Mungu. Haina maana kwenda kwenye eneo ambalo watu hawana muda wa kumtafuta Mungu. Biblia inasema kanisa la kwanza la Agano Jipya, moja ya siri ya kanisa la kwanza la Agano Jipya, walikuwa wakimtafuta Mungu kila siku. Kila siku wanakutanika kujifunza, kila siku wanakutanika kuomba. Na Biblia inasema kwa sababu hiyo kanisa liliendelea kukua. Unataka kukua, tafuta kanisa ambalo watu wako serious kumtafuta Mungu. Ninaweza nikakuthibitishia sio makanisa yote yako serious kumtafuta Mungu. Sio, inaweza ikakuchukiza hilo, lakini ndio ukweli. Sio makanisa yote yako serious kumtafuta Mungu. Kwa hiyo ninakuombea neema ya Mungu kwamba Bwana aweze kukusaidia, Mungu aliye hai aweze kukusaidia kwa ajili ya mtafute kiongozi aliye karibu na kanisa ambalo uko jirani, mwambie mimi nimeokoka, ninataka nimtumikie Mungu, na atakupa maelekezo namna ya kufanya. Nataka niombe kwa ajili yako wewe ambao umeokoka, lakini pia nataka niombe kwa ajili yako ambaye Unatamani bidii ya maombi. Lakini pia nataka niombe kwa ajili yako ambaye ni mgonjwa. Weka mkono kwenye kifua chako ninapoenda kuomba kwa ajili ya makundi haya matatu. Baba, katika jina la Yesu, na ijulikane ya kwamba mimi ni mtumishi wako na ya kwamba neno lako hili umelituma kwa kusudi maalum. Maana imeandikwa ya kwamba neno lako haliwezi likakurudia bure. Neno lako litatimiza mapenzi ambayo kwalo Mungu umelitumia. Neno lako li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Na Mungu umelituma neno lako hili kwa ajili ya uponyaji wa roho, wa nafsi na mwili wa mtoto wako huyu. Ninajua na sadiki hakika ya kwamba wewe ni Mungu ambaye umelituma neno lako ili ukaweze kumtoa kwenye maangamizi mtoto wako huyu. Umelituma neno lako ili uweze kumponya mtoto wako huyu. Umelituma neno lako ili uweze kumtengeneza tena kwa upya katika huduma yake ya uombaji. Umelituma neno lako Kristo katika jina la Yesu Kristo, na mimi ninamkabidhi mikononi mwako sasa. Asante kwa ajili ya mtoto huyu ambaye ameokoka, amekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amekupokea Yesu, na mimi ninakushukuru Baba yangu kwa ajili ya mtoto wako huyu. Ninamkabidhi mikononi mwako. Ninaomba Mungu wangu, mbatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Mbatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Roho Mtakatifu mshukie mtoto wako. Endelea kuachilia karama na huduma mbalimbali ndani yake, ukamtumie kwa mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba neema ya karama na huduma ambazo Mungu unaziachilia juu ya mtoto wako akaweze kuzitumia ipasavyo. Ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu anayetamani nguvu na bidii ya maombi katika jina la Yesu Kristo, kama kanisa la kwanza hili lilivyoomba kwa bidii. Ninakushukuru pia Bwana kwa ajili ya kundi hili la maombi, kwa ajili ya kundi hili la uinjilisti, kwa ajili ya kanisa hili la mtaa, kwa ajili ya ndoa hii Bwana, wanatamani kuwa na bidii ya maombi, maana tumejifunza iko yako matokeo watoto wako wanapokutafuta kwa bidii, maana ndio ambayo umesema ya kwamba unawapenda wale wakupendao na wale wakutafutao kwa bidii watakuona. Baba yangu, ninakushukuru kundi hili la maombi linapoenda kuweka bidii litaenda kukuona Bwana, na mimi nalidhabihu mikononi mwako. Ninauliza neema ya bidii ndani yao, ninauliza nguvu ya bidii ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Ninamkabidhi mtoto wako huyu, ninauliza nguvu yako katika jina la Yesu. Baba, ninakusihi, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye pia ni dhaifu, ninaomba uponyaji. Ninaponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti leo kila udhaifu, kila fadhaa, kila ugonjwa ninauamuru kutoka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Kila uonevu wa ibilisi, kila uonevu wa pepo wachafu ninauamuru kuachia mwili huu, ninauamuru kumwachia mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru kuachia mwili huu, ewe pepo wachafu, enyi majeshi ya kuzimu, ninawaamuru kwa jina la Yesu kumwachia mtu huyu, kumwachia mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru ewe pepo, enyi pepo wachafu, kumwachia mtu huyu kwa jina la Yesu, nami namweka huru tangu sasa na hata milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya siku nzuri ya Jumanne leo. Ninaibariki kwa ajili ya mtoto wako huyu, kila analoenda kulifanya katika mapenzi yako Baba likabarikiwe kwa jina la Yesu. Na Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu utaenda kutamalaki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baba yangu ninaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.